Ndugu mzazi, leo nina ujumbe kwa ajili yako. Usipuuze kila taarifa unayopewa na majirani. Majirani wanakuambia kabisa, bwana, tulimwona mtoto wako akiwa na zagazaga mitaani hajaenda shule. Tulimwona mtoto wako akiwa amesimama na watu wahuni, wavuta bangi, panyarodi, watu ambao hawafai. Wewe unaweza kumtetea. Tulimwona mtoto wako akiwa anatukana matusi. Tulimwona mtoto wako akiwa hana adabu wala heshima. Wewe unakuja unaanza kumtetea mtoto wako wakati ukuwepo. Tulimwona mtoto wako akiwa amevaa nguo za nusu uchi. Tulimwona mtoto wako akiwa anakata viuno. Tulimwona mtoto wako akiwa ameambatana na watu ambao ni malaya. Wewe unaweza kumtetea. Tulimwona mtoto wako akiwa ameshika simu na wewe hujawahi kumpa simu, pengine kaongwa. Wewe unaweza kumtetea mtoto wangu, mimi ana tabia kama hizo, mnamuonea, mnamsingizia, mnanionea wivu. Nani akuonea wivu wewe? Mtoto ni wa jamii. Lengo la hawa majirani ni ili tuokoe hiki kizazi, tunasaidiana kulea. Wewe uko kazini, ukuwepo, unapewa taarifa, baada ya kuzifuatilia uweze kujua kama ni za kweli au si za kweli, wewe unaanza kumtetea mtoto wako. Unafikiri huo ndio upendo? Huo sio upendo, bali ni upumbavu, ni ujinga. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nataka tukumbushane juu ya hilo, kwa sababu mwisho wa siku mtoto wako sasa amegeuka, amekuwa shoga. Mtoto wako amegeuka sasa, amekuwa ambiliki ashikiki. Mtoto wako tayari amegeuka tayari sasa amekuwa na mimba, amezalia nyumbani. Tayari mtoto wako amekuwa na tabia chafu mbaya, ashikiki wala ambiliki, ameshaharibika vibaya. Lakini kumbe wewe ulichelewa. Lakini ungewahi wakati unapewa hizi taarifa, ungeokoa kabisa mtoto wako. Naomba tukumbushane katika hilo tu. Asante na Mungu akubariki. Acha tabia ya kumtetea mwanao badala ya kufuatilia kwamba ni kweli au si kweli. Hii itakusaidia sana kwenye maisha. Amina.